Kijiji cha Nyalenda, jumba la ghorofa chafu katika kaunti ya Kisumu, kinajaribu kupona na kusahau yaliyotokea miaka 5 iliyopita wakati wa uchaguzi mkuu.
Habari zenu? Haya, asanteni.
Lakini hata kabla kumbukumbu hizi kufutika katika akili zao, uchaguzi mwingine unawadia tena.
Kata Gidhuluani iluonga ni George Ajowi.
Emma Atieno Abuto, mama mwenye watoto watatu wote wa kike, anakumbuka fika aliyopitia wakati huo mikononi mwa wabakaji.
Mwaka 17 tulitoka kama kawaida tukaenda kupiga kura, tukarudi kwa nyumba. Sasa kulikuwa na vijana walikuwa natembea, sasa waliingia huko, hiyo mlango, kuna mlango hapo steel door haikufungwa. Sasa ni kama waliingia kutafuta vijana walikuwa wakirusharusha mamawe. Lakini hiyo ni kama hii kwa ajenda yao haswa. Juu venye walifika kwa nyumba wanapata umejifungia kwa nyumba vizuri, badala wapite waligonga milango. Tulifunga milango na chapi tukawekelea kiti across hivyo. Au wakakanyaga milango ikavunjika. Wakaingia. Sasa cha kwanza walitafuta ni chakula. Wakakosa chakula, wakaanza kuitisha pesa. Sasa venye pesa haikuwa, sasa ni nyinyi ndio waliamua, ni nyinyi lazima wamalizane na nyinyi. Walikuwa wanaume wa sita na tulinyanyaswa hivyo tukiwa wawili na jirani yangu. Sasa hakuna kile ungefanya. Wako na rungu, walikuwa armed kabisa.
Baada ya kutendewa unyama huo, Emma alitelekezwa na mumewe ambaye aliona fedheha kutoka kwa jamii.
Mimi niko tu peke yangu, nani atanisaidia? Kama sikuweza kujisaidia, watoto wangu nitawasaidia vipi? Unaona? Ni vigumu kabisa.
Baba watoto
Alitoroka. Alisema huwezi kaa, juu ni aibu. Anasikia aibu kama kila mtu anamwambia bibi yake alifanyiwa hiyo dhulma hiyo. Alirepiwa na wanaume wengi.
Na uchaguzi unapowadia, Emma pamoja na wenzake ambao wanaishi katika eneo hili la Nyalenda wanahofia maisha yao, hali ambayo imewalazimisha wengi kusafiri hadi vijijini.
Nikilipwa kesho Monday, labda naweza enda nyumbani na watoto na nikose kupiga kura. Na niende kabisa juu naogopa.
Habari zenu?
Mita chache kutoka hapa ni nyumbani kwa Mama Agnes Achieng pamoja na mabinti zake. Pia wana mengi tu ya kusimulia.
Kura na mwaka ile ingine umepita ilikuwa ngumu, lakini mwaka hii mimi najua nitaendelea mzuri. Mimi nakuanga na pressure kama nasikianga maneno ya tear gas na upanga sana.
Na sasa tunaenda uchaguzi mwingine on Tuesday, labda unaona aje hali itakuwaje?
Hali itakuwa peaceful. Sidhani kaa itakuwa ka ile ingine. Ile ingine tulisuffer, but tunaomba Mungu iwe peaceful, kila kitu iwe sawa.
Japo utulivu umeshuhudiwa tangu serikali ya awamu ya pili ya Rais Uhuru Kenyatta, raia wengi kama tu Mama Agnes na wanawe wanaomba amani wakati na baada ya uchaguzi wa mwaka huu. George Ajowi katika kaunti ya Kisumu, RFI Kiswahili.